MKT Channel, uwanja wa maarifa.
Waislamu, kwanza kabisa kuna ndugu mmoja hivi, nikisema ndugu katika damu, hatuna udugu naye kwa maneno aliyoyasema, lakini kuna mzee mmoja, huyu mzee huyu kakaa kashiba bamia lake, kashiba na dona yake, alafu akakaa akawa na nadi kwa kuyasoma maneno ya Qur'an, alafu anakuhitaji katika hayo maneno hayo, sikasoma labda katika juzu ya 33 ndio maneno hayo yanaweza kupatikana, sio juzu ya 30. Maana sasa hivi Qur'ani imekwenda mpaka juzu 100, juzu 110 zipo, usibishe. Ile kurasa moja ile inatolewa kopi mara mbili maneno yake, kwa hiyo zinakuwa nyingi. Qur'ani hiyo nayo vile vile. Dunia ina mambo mengi. Huyu bwana anawaambia Waislamu, anawalinganieni nyie Waislamu pamoja na mimi kwa maneno yake. Haya maneno kama tukichukua TV tukiunganisha tukija kuweka hapa, wote wanalani ile TV, hata kama akaivunja katu TV sio inaongea. Haraka aingie mle ndani wakamkamata yule shekhe. Ana maneno mabovu sana, maneno machafu sana. Anakwambia mtu asiyemkubali Nabii Isa Yesu mwana wa Maria alikuwa kama ni mtu, si mtume, kama ni mtume wa mwisho, sio huyu Nabii Muhammad. Yesu mwana wa Maryam huyu ndio nabii wa mwisho. Ni Muislamu, anajiita Muislamu. Tena shekhe
Sasa wale wanaolalamika na mfumo Kristo, it's because ni kwa sababu hamuijui thamani ya Isa bin Maryam, hamuijui kazi ya msalaba. Kwa sababu Allah amesema ndani ya Qur'an, wajailu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru, mimi nitawafanya wale wote wanaokufuata yeye Isa bin Maryam watawatawala wale wote wanaompinga. Leo Muislamu kutawaliwa na Wakristo ni sahihi kabisa, na wakupiga, wakuua, wakumalize, kwa sababu umekataa kumkiri Isa bin Maryam. Tutalalamika sana, tunatengwa, tunapulile uamsho, mfumo wa Kristo, mfumo na bado mpaka Muislamu wa mwisho ambaye atamkataa Isa bin Maryam, dunia hii adhabu zinakuja. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an sura ya 3 aya ya 55. Mwenyezi Mungu anasema sura ya 3 aya ya 55.
akatafasiri.
Anasema idh qala Allah, pale Mwenyezi Mungu aliposema ya Isa, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema ewe Isa, inni mutawafika, hakika wewe utakufisha. Sio atasinzia, hata kusinzia ni kufa. Acheni Waislamu kupindisha aya. Isa bin Maryam Mungu alisema atafisha. Ndio maana mtu unapokwenda Qur'an unasema Allahumma bismika amut wa ahya. Ukiamka unasema alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma amata. Inni mutawaffika, atakufa. Kwa hiyo kama unaleta tafsiri ya kusinzia, hata unapokwenda kulala ni kufa. Ndio maana unasema Allahumma bismika amutu wa ahya. Ndio maana Mwenyezi Mungu amesema ndani watawafana ma'al abrar. Ili darasa nimeshalizungumza sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimwambia Isa bin Maryam, hakika inni mutawafika, hakika wewe Isa bin Maryam utakufa, tena utafia pale msalabani pale. Hiki kifo Mungu anachomwambia ni kile cha Yesu Kristo, cha Masihi Isa bin Maryam kufia msalabani. Fuatilia darasa langu ambalo naeleza ushahidi wa kwamba Isa bin Maryam ndiye aliyesulubiwa pale msalabani. Mwenyezi Mungu aliahidi warafiuka, na tutakunyanyua. Alikaa, alikufa, akazikwa mle ndani, Mungu akamrudishia roho, akanyanyuka, akazungumza na watu, alafu akaondoka.
Ile ya kwetu, akurudisha kwetu. Wa mutahhiruka minalladhina kafaru. Allah alimwambia Isa bin Maryam, nitakutakasa na wale waliokupinga Wayahudi. Wajailu alladhina tabauka, na nitawafanya wale wote waliokufuata, fauka alladhina kafaru, wawe juu ya wale waliokupinga. Hili ni neno, ni ahadi ya Mwenyezi Mungu.
Makadiani mnawajua? Ndio yule pale kwamba anakubali Nabii Isa Yesu mwana wa Maryam amechukuliwa na Mayahudi, amepelekwa msalabani na akagongomelewa misumari, akapona, akaenda Kashmir India, akaoa mtoto wa Kihindi, akazaa naye, akazaa mtoto mwanamume. Mtoto huyo mwanamume akapewa jina lake ni Ahmad Ghulam Mirza. Hawa makadiani ndio sifa yao. Ukiwaona wanatumia Qur'ani na wanaingia msikitini na wanasali. Anawahitaji nyinyi muwe na shahada tano. Huyu mzee huyu katoa kiti chake pale sebleni akaanza kuongea hayo maneno. Na nina imani kwamba yule alivaa msalaba hakika ugeuza kwa nyuma. Kaficha tuna ile kikanzu chake pale isionekane. Huyu si Muislamu.
Man shahida alla ilaha illa Allah, mwenye kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, wahdahu, ni Mungu mmoja, la sharika lahu, ana mshirika, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na akakiri kwa moyo na kushuhudia kwamba Nabii Muhammad ni mja wake Allah na ni mtume wake. Shahada ya pili. Shahada ya tatu, wa anna, na ya kwamba akakiri kwa moyo na akatamka kwa ulimi ya kwamba Isa Abdullah, wa anna Isa Abdullah, na ya kwamba Isa bin Maryam, Yesu Kristo, Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, na ni nabii wa Mwenyezi Mungu, wa kalimatuhu, na ni neno la Mwenyezi Mungu, alqaha ila Maryam, ni neno la Mwenyezi Mungu aliloliweka kwa Bikira Maria, wa ruhu minhu, na Isa bin Maryam ni roho wa Mwenyezi Mungu. Na huyu mtu akakiri waljannatu haq, na pepo ipo kweli, wanaru haq, na moto upo kweli, adkhalahu Allahu aljanna, mtu huyu ataingia peponi.
Hakutaja jina, hakutoa namba zake za simu. Hamjamsikia nyie huyu? Ha? Nani amemsikia? Sio na shekhe huyu hapa, shekhe huyu hapa. Watu wanafahamu. Yule muhuni katika wazee wa uhuni, yule namba moja anaitumia Qur'ani kwa kuuchafua Uislamu. Yule ni Kadiani. Mnaelewa makadiani nyie? Makadiani mnawajua? Ndio yule pale. Ukimwambia huyu si Muislamu, mnaweza mkapigana mawe kwa sababu hana utofauti na Waislamu. Au toka hapa nenda sehemu moja inaitwa Kisii, Nairobi. Ukimkuta mtu ana kilembalemba na bakora nzito, alafu sema tu asalamu alaikum, ukae mbali, unaweza kusikia bakora ya kulilia tu muda wote. Ana kanzu kama mimi au kama wewe, lakini tendo la kumtolea salamu tukosa. Hali ya Uislamu unapopelekwa pelekwa huko. Akawa anahitaji huyu mzee huyu kaongea hapa hapa Tanzania hii hii. Si kabila gani huyu, hata sielewi. Msipomkubali Isa, kifo cha msalabani, mnakwenda motoni. Na nyinyi mnasema mfumo Kristo, mnakwenda motoni, mtakuwa mnalalamika hivyo hivyo mfumo Kristo, wakati wale wa Kristo ndio wenye haki na mujibu inapaswa tuwafate.
Yoyote anayekiri kwamba Yesu Kristo ni nabii wa Mungu, ni neno la Mungu na ni roho wa Mungu, lazima awe juu siku zote ya wale wanaopinga ukweli huu.
Huyu shekhe ndio anavyozungumza huyu. Hii kriti au shekhe naongopa. Tunakwenda wapi? Anatamka kalma ya kwanza vizuri, huko mbele anakwenda anajikanyaga, anajivuruga, anaharibu kila kitu. Anasema tena mtakoma. Mwishoni hapo ndo anamalizia.
Isa bin Maryam lazima aje atawale dunia, physical administration. Victory belong to Jesus. Kuna wimbo fulani unasema victory belong to Jesus. Not the first coming of Jesus, the second coming of Jesus. Ndo watu watajua nini maana ya huu wimbo victory belongs to Jesus. He's a warrior. Sasa Wale wanaolalamika na mfumo Kristo, it's because ni kwa sababu hamuijui thamani ya Isa bin Maryam, hamuijui kazi ya msalaba. Kwa sababu Allah amesema ndani ya Qur'an, wajailu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru, mimi nitawafanya wale wote wanaokufuata yeye Isa bin Maryam watawatawala wale wote wanaompinga. Leo Muislamu kutawaliwa na Wakristo ni sahihi kabisa, na wakupiga, wakuua, wakumalize.
Na yeye anajinasibisha kuwa ni Muislamu. Yule jahili tu, kafiri mkubwa. Tena yule laanatullah. Semeni wote laanatullah. Ndio. Ajue kwamba watu hawaendi kama anavyotaka yeye. Unafilisika kuelewa hilo. Ni upumbavu aliyoufanya. Leta sadaka. Msisahau swala sadaka. Fikiria unafungwa huku na miguuni na katikati kamba ile. Unafikiria hapo kidogo. Kweli nitafungwa kweli? Sio kilovuka kutoa, ndio maana nisema usikurupuke kutoa, kwa unajifikiria kwanza. Nitafungwa huku na chini na hapa katikati kweli? Ukiona kama utafungwa lete. Alafu wakati mwingine unatoa sadaka hii, unamtolea labda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mzazi wako amemchukua, mwanao, mdogo wako, bibi yako, shangazi, mjomba, hayupo katika dunia hii. Hawezi hata kutoa sadaka, mtolee sadaka. Ndio. Mtolee sadaka. Mwezi mchumo, mwezi mtukufu huu. Watu wengi sana wanausubiria mwezi huu ili kufuta madhambi yao katika sadaka. Vipi wewe una nani? Bado kabisa. Naam shekhe wangu. Hawa ndio vidume wa baadaye. Sio teja mwanangu. Yaani wewe kuwa ngangali ngangali tu. Lete mwingine nani? Akina mama sijaona. Nani ameleta akina mama kule? Akina mama sijaona. Leteni waombee dua moja nzito sana. Kama mtu ana mumewe ana mke mmoja basi amuongezee mwingine wa pili. Semeni inshallah. Akina mama dua hiyo ya kwanza tunaanza hapo. Anasema kumbe hata nataka kutoa sitoi tena. Ndio dua yenyewe imekaa kishoti shoti. Wewe toa, Allah ataongeza inshallah. Mdogo wangu, kwa kikono chenye kimefunga au 500. Oh. Anataka kuongezea ndio huyu tu mmoja. Akina mama, huyu mzee huyu wakati anaongea haya maneno sidhani kama mkewe alikuwepo. Kamngoja mkewe kenda Vingunguti, yeye ndo kakaa pale sebleni anaongea ongea maneno yake. Ingekuwa hivyo mwanamke hawezi kukubali upuzi namna hiyo, kwa sababu wa kwanza kabisa kufa shahidi katika Uislamu alikuwa ni mwanamama. Kwa hiyo mwanamama asingependa huyu mumewe asikie anafanya upuzi kama ule. Huyu kashindwa kutukana tu. Ile tusi kubwa kubwa ile ki kashindwa hilo. Lakini kachafua mazingira kweli kweli katika imani. Sio Muislamu wewe mzee wewe. Usilimu upya. Jitambue kwamba hakika mimi ni nani. Ukijitambua kwamba mimi ni binadamu, una sifa zote za kumwendea Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kikwazo. Maana kuna ilmu moja inasema kwamba mwanadamu wa kwanza alikuwa sokwe. Kwa hiyo hii ndo akajifikiria hivi, mimi sokwe au binadamu? Anajifikiria hivyo. Kila anapotembea hivi, mimi sokwe au binadamu? Si ndio shule za msingi zinafundisha hivi? Mwanadamu wa kwanza alikuwa nani? Sokwe. Mwalimu atiatiki chu. Kuwa binadamu vutwe shavu. Ukisema tu binadamu wa kwanza alikuwa Nabii Adamu alayhi salam, mwalimu anakuvuta shavu. Umekwenda kinyume. Kuna watu wana mizigo katika ardhi hii, hata huu mwezi wa Ramadhani hii mizigo yake haituliwi. Si huu mwezi wa Ramadhani kwa watu wanafutiwa dhambi.
Lakini kuna baadhi ya watu hawafutiwi dhambi, kama huyu mzee aliongea maneno, hafutiwi dhambi huyu. Ingelikuwa zama za zamani, huyu mzee huyu ayo, nenda kasome 5:60 Qur'an. Hakika kuna baadhi ya watu walimuudhi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu nao akawaghadhibikia. Baada ya kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala watu hao, na Allah nao akawaghadhibikia watu hao, akawabadilisha miili yao. 5:60 Qur'an inazungumza. Akawabadilisha miili yao, wengine akageuza kuwa ni kirdu, nyani, na wengine akamfanya kuwa ni Izirullah, nguruwe Mwenyezi Mungu. Lakini baadhi yao miongoni mwao wengine wakageuzwa matofali, mawe. Ukifika kule Misri kule Batharu, ukiona panda panda kule kwenda kumuona Firauni, pembezoni kwao yale mawe akachukua baadhi mengine kutoka Iraki, si wapi Aturu, wakaenda kayaweka pale, ukiona jiwe limeinama namna hii. Bwana huyu kama mtu ambaye sio mtu, huyu alikuwa mtu kibri tu, huyu alikuwa kama anavyoona Firauni naye hao nao yageuzwa mawe. Utakuta mtu kainama namna hii. Sasa huyu mzee aliongea maneno ingekopa zama zile. Huyu kashakwenda na maji. Pale kuna ile kochi lake kutoka kauka. Bwana ile kochi mbona liko hivi? Lakini Allah anamwangalia tu mzee, kwa sababu ukimwi unamuinda yeye. Uwanga wachawi unamuinda yeye. Hana haraka naye. Na Mungu kashasitisha zoezi hilo la kugeuza watu mawe. Kwa sababu yani malaria yeye, tete kuanga yeye, muda wote anakwenda tu kwa Allah, kibri tu. Angetaka angemtoboa toboa hapa kama sabufa. Tu linatokea huku. Ikipita wewe mzee umefanya kosa gani wewe? Tembea tu. Lakini anamwacha tu. Ongea tu utakuja katika himaya yangu. Mzee analana sana huyu. Kuna watu ingelikuwa hiyo dini iko katika ardhi ya Tanzania, nina imani huyu angekuwa mmoja wapo huyu mzee huyu. Kuna dini inaitwa Kunkun, katika zile dini 10,000. Kuna Meman, kuna Shinto, kuna Kunkun, kuna Punjabi, kuna Christian, kuna Lovans, kuna Lexus, kuna Bakisi, Tainos. Haya ni madini hapo katika mji wa Japan, Tokyo. Yaani katika zote unaposikia Roma, wote cha mtoto. Mambo yako Japan. Ndio kuna madini yote ajabu ajabu yanapatikana Japan. Nenda huko. Mtu anaingia kwenda kusali yuko uchi mtupu. Uchi mbwe. Sio kama eti nikisema uchi sio tusi. Hii ni tamko tu. Nazungumzia wako uchi hadharani, sio kama ana kichupi. Uchi kabisa live. Wanawake na wanaume wamechanganyika sehemu moja, watu 25,800. Lakini wale walipatikana Uingereza. Naongea vitu viko wazi. Uswali tu, wanawake na wanaume wamechanganyika wote. Huyo hapo nao alafu nao wanasujudu. Angalia wanavyosujudu. Mwanamke mbele, wanaume nyuma, wale wanasujudu. Wanasujudu vipi wale watu wale? Sasa dini hii, imani hii ingekuja hapa Tanzania, huyu mzee aliongea yale maneno, huyu angekuwa mmoja wapo, angekuwa imamu. Analana sana huyu mzee. Unajua mtu anapoitumia Qur'ani alafu anakwenda kinyume, mwingine anakuwa kwamba mwingine hakuingia katika darasa kabisa. Anakaa anasikiliza sema kumbe Wakristo hawana makosa wale. Wako sahihi kabisa. Nilichelewa hivi kwani nitaingia peponi mimi? Tayari naye anaenda kuyumba kule. Bwana nipeleke nyumbani kwa hey, anakachelewa kwanza Allahu Akbar lini? Akitoka pale hapo vipi bisukuti kwa jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Anabungunya. Hapa imamu hata kusema ba tende hii hapa hakuna. Hayo. Na nawaambieni kabisa, mngekuwa mnajua nyoyo za watu hao wanaotafuta Uislamu, hata msingekaa nao kwenye majumba. Lakini Waislamu atiina sami'ina inadi.
Ni watu watiifu sana, ni watu ambao wanyenyekevu sana, ni watu ambao wanapenda sana kila binadamu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuepushie na balaa hii. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah.